imefikia mwisho. Nani asiyejua kwamba nchi yetu ilikuwa lango la walanguzi, ilikuwa pango la walanguzi baada ya Mwalimu Nyerere kufariki? Nani asiyejua? Magufuli amekuja kuondoa hilo na kurejesha heshima ya Tanzania kitaifa na kimataifa. Wajibu wetu kama Watanzania, kama wanaharakati, ni kumpigania Magufuli popote alipo na kumuunga mkono Magufuli lolote analolifanya. Nimewatolea mifano na naendelea kuwatolea mifano. Niliishia Libya, tuje Tanzania. Tanzania tuna bwawa letu lile pale la umeme ambalo juzi waziri mkuu amezindua uchepushaji wa maji. Wazungu wanaona, wanajua Tanzania inataka kwenda wapi, na moja ya mbinu yao ni hiyo. Na kwa sababu wana vibaraka wao Tanzania hapa, Zitto Kabwe, Fatuma Karume, Maalim Seif, na sasa Robert Amsterdam ambaye anafanya ukibaraka akiwa nje, Tundu Lissu ambaye ndo mwalimu wao sasa anaichafua Tanzania akiwa nje. Wanahakikisha Tanzania haifanikiwi kwenye miradi hii. Wanajua Tanzania ikishamaliza lile bwawa la Nyerere la umeme, maana yake majenereta yao hayatofanya biashara. Kumbuka tulikuwa na mitambo ya Dowans, tulikuwa na mitambo ya IPTL, kulikuwa na kitu kinaitwa Richmond. Magufuli amekuja ameiondoa, na 90% ya hayo makampuni ya umeme yalikuwa yanatoka Marekani na baadhi ya nchi za Ulaya. Tanzania tunaweza tukajiendesha wenyewe kama Watanzania tukiamka, wafanyabiashara wakubwa, wakati na wa chini, na wananchi mmoja mmoja, watumishi wa umma, tukaungana pamoja, nchi yetu itajiendesha yenyewe. Huu sio muda wa kuwanyenyekea wazungu, sio muda wa kutomuunga mkono Magufuli. Huu ndio muda pekee wa kumuunga mkono Magufuli katika vita hii ya kiuchumi, kama taifa, kama nchi, kama wananchi. Ni wajibu wangu kuwaomba Watanzania popote mlipo, ukiwa vijijini, tuna vijiji 2000 tu vimebaki, nchi nzima iwe na umeme. Bwawa lile unit megawatt 2015 ndizo ambazo zitakwenda. Nasema hapa kwa sababu bunge letu liliahirisha kikao baada ya ufunguzi. Tunao wasemaji. Mimi ninaongea kama mwanaharakati huru, siongei kwa niaba ya serikali. Ninaongea kwa niaba ya wananchi wenzangu wa Tanzania na wanaharakati wenzangu. Tunaunga mkono serikali ya Magufuli. Nampongeza sana balozi wetu wa Tanzania katika nchi ya Ubelgiji na mwakilishi pekee wa Tanzania katika vikao vya Umoja wa Ulaya. Ametoa taarifa nzuri sana usiku wa jana na nikafanikiwa kuipata usiku huo huo wa manane. Nakushukuru sana ndugu yangu Mziwanda ukiwa UK kwa sababu tunashirikiana vizuri. Ndugu yangu Mkali ukiwa UK na wale wote ambao mko nje ya Tanzania mnaoshirikiana na mimi kuwapasha Watanzania namna ambavyo nchi yao inataka kuvamiwa na mabeberu ambao hawana nia njema na nchi yetu. Niliwahi kusema kwamba definition ya mabeberu, beberu hata Mwafrika pia anaweza kuitwa beberu. Mabeberu ni wale watu wanaoingia kwenye nchi husika kwa lengo ambalo sio zuri, kwa lengo la kuvuna mali ile au rasilimali ya nchi ile bila nchi yenyewe kunufaika nayo. Ndio maana mabeberu. Tanzania haina ugomvi na taifa lolote la Ulaya. Tanzania haina ugomvi na taasisi yoyote ya Ulaya. Tanzania ina ugomvi na mabeberu ambao wanataka kuingia Tanzania na kuifanya nchi yetu shamba la bibi kama ambavyo walizoea huko nyuma kwenye utawala wa serikali ya awamu ya tano. Tanzania sio shamba la bibi. Tanzania ni nchi ambayo inajitambua ikiwa imejipatia uhuru wake kisheria kuna mwaka 61 mbele ya baba wa taifa ambaye sasa amekwishatangulia mbele ya haki. Sisi tuliobaki tutamuunga mkono Magufuli na serikali hii, tutaunga mkono nchi yetu kuhakikisha kwamba Tanzania haiwezi kuongozwa na Umoja wa Ulaya. Tunawaheshimu sana EU, tunawaheshimu sana Umoja wa Ulaya, lakini heshima hii inaweza ikavunjika kama wao wasipoheshimu Tanzania kama taifa huru. Kama ambavyo sisi Tanzania hatuwaingilii katika mataifa ya Umoja wa Ulaya, kufanya mambo yao, na wao waiache Tanzania kutoingilia katika mambo yake. Nimewasikiliza na nimebahatika mimi kuwa sehemu ya Watanzania wachache waliopata klipu zile za bunge lao. Wako waliokuwa wanazungumza kwa njia ya video na wako wengine walikuwa pale. Balozi wa Ujerumani anayewakilisha Umoja wa Ulaya ni kati anatoka chama ambacho kinaifadhili Chadema. Hawezi kuongea mambo mazuri ya Tanzania kama ana upande mmoja wa Chadema kamwe. Lakini tunamwambia kwamba Tanzania inajiamini, ina rais anayejiamini na ina rais bora. Mimi naongea kama mwanaharakati huru, sijatumwa na mtu yoyote. Waliongea mabalozi watano. Balozi mmoja nilimsikia anasema ya kwamba sasa hivi ukiingia Tanzania, ukishuka uwanja wa ndege wanakufuatilia, unakokwenda wanakufuatilia. Yaani sasa hivi Tanzania wale sio Tanzania tuliyoizoea. Mmoja alikuwa anaongea kwenye clips, sijui alikuwa balozi wa wapi. Maana yake ni kwamba wazungu wametambua kwamba taifa letu sasa linajitambua. Zamani anashuka mzungu uwanja wa ndege haulizwi na mtu yoyote, anakokwenda haulizwi na mtu yoyote, ujui anaenda kufanya nini haulizwi na mtu yoyote. Wengine walikuwa wanaleta bidhaa ambazo zinakuja kuleta athari kwa taifa letu. Unakuta mzungu ana mapipi, anatembea tu mtaani anawagawia watoto. Baada ya miaka miwili watoto wale wote hawana meno. Wanasema Tanzania ina ugonjwa ambao meno yote yanatoka mdomoni. Kumbe wao wenyewe ndio wanatuletea. Sasa taifa letu hili chini ya jemedari amiri jeshi wetu mkuu John Pombe Magufuli anajitambua kama nchi. Umoja wa Ulaya wana misaada yao, wamekuwa wanatupa mikataba ambayo tumekuwa tunaingia nayo. Misaada hiyo, ndugu zangu wa Tanzania, lazima muwe makini. Wanakuja wanachota rasilimali Tanzania zenye gharama pengine hata ya trilioni 200, wakirudi Ulaya kupitia taasisi zao hizo za magendo wanakuletea msaada wa trilioni 1.5, wanakuambia kwamba huo msaada utaufanyia 1, 2, 3. It's nonsense, ni ujinga. Unaibiwa rasilimali, inapelekwa Ulaya, inarudishwa Tanzania chini kwako, unakuja kama msaada, naona chekelea. Sio Magufuli. Mradhi. Sio Magufuli. Rais huyu anajitambua na Mwenyezi Mungu anamuongoza. Tulizoeshwa kuambiwa Tanzania ni maskini. Tanzania ni maskini. Lakini Mtanzania mwenzangu, Tanzania sio maskini. Tanzania ni tajiri. Na lazima tuwe na notion hiyo. Watanzania wote lazima tuwe na akili hiyo kwamba nchi yetu ni tajiri. Kwa nini tutegemee wazungu? Kama wao wazungu waliweza kujitegemea, wakaweza kutusaidia sisi, sasa ni wakati wa Tanzania na Afrika nzima kutumia rasilimali zetu, tujitegemee wenyewe, na ikiwezekana tuwasaidie hata wao wazungu. Lazima kama nchi, tuna miaka 59 kama nchi huru, tujisimamie wenyewe, tujilinde wenyewe, tujipiganie wenyewe, na kubwa zaidi tumpiganie rais wetu. Msaada wao huo, nataka niwaulize, namuuliza Zitto Kabwe, Maria Sarungi, Fatuma Karume, Robert Amsterdam, Tundu Lissu, mnijibu tu swali moja. Katika hiyo misaada iliyosainiwa mwaka 2015 kati ya EU na Tanzania, ni jambo gani la msingi ambalo hiyo fedha ambayo imekuwa inatolewa Tanzania imenufaika nalo, imefaidika nalo? Ama jambo gani la msingi ambalo hiyo fedha wanaotupa kama EU, kama nchi tulifanya jambo lolote la maana? Rais Magufuli leo anakusanya kodi. Wajibu wetu kama Watanzania tumsupport Rais Magufuli kwa kulipa kodi. Nenda mwenyewe TRA ukalipe kodi. Jivunie nchi yako, unalipa kodi, unaona kodi inafanya kazi. Inajenga Stiegler's Gorge, inajenga Ubungo Interchange, inajenga bwawa la umeme la Nyerere, inajenga Busisi, Kigongo Busisi, inajenga Tanzanite, Inaleta madawa kwenye elimu, madawa, nyumba zinakarabatiwa, nyumba za walimu, shule kongwe. Tumsupport rais wetu. Nizungumzie COVID, maana nayo walizungumzia kwamba walitoa msaada wa hiyo hela hiyo walioitaja wao. Ngoja niwaambie, kuna Watanzania wengi wanafurahia sana walivyohoji pesa. COVID ilivyoingia, kwanza lilikuwa ni ugonjwa la kitapeli, wala sio ugonjwa la dunia. Ilikuwa ni kuja kututapeli sisi kama Afrika, watuletee madawa yao, mavasini yao yale, watuchome, then watoto wetu washindwe hata kuzaa wenyewe kwa wenyewe. Sasa tumewashtukia kupitia Mungu. Hiyo fedha majibu yake ni haya. Tanzania kama nchi tuliathirika pia na corona. Pamoja na kwamba hatuna corona, lakini tuliathirika na corona. Kwa sababu gani? Mashule yalifungwa. Katika serikali kuchukua tahadhari na hatua, shule za Tanzania za msingi mpaka vyuo vikuu zilifungwa. Biashara nyingi zilisimamishwa. Mataasisi mengi yalipunguza wafanyakazi. Maanake ni kwamba Tanzania kama sehemu ya dunia tuliathirika na corona. Hiyo fedha iliyoletwa ilikuwa ni kujaribu kuboost uchumi wa nchi na kureplace mataasisi yaliyokwama kiuchumi yaweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kama ambavyo Kenya walipewa, kama ambavyo Marekani walipewa, kama ambavyo China walipewa, kama ambavyo Sweden walipewa, kama ambavyo Ujerumani walipewa. Kwa nini hawahoji Uganda? Kwa nini hawahoji Kenya? Na pesa ya Kenya hapo tunaambiwa kwamba hata hawajui iliko kwenda. Kwa nini hawahoji Sierra Leone? Kwa nini hawahoji Liberia? Kwa nini hawahoji Ethiopia? Kwa nini hawahoji Nigeria? Waje wahoji Tanzania. Wazungu wanajua kwamba Magufuli sasa anafanya kazi na mwelekeo wa taifa na serikali hii ni kujitegemea. Kenya wanategemea bajeti kuu ya serikali, bajeti ya serikali. Kenya inategemea donors 3%. Tatu. Wakati Rais Magufuli anaingia madarakani, bajeti yetu kuu ilikuwa ni nusu kwa nusu, donors na serikali. Leo Rais Magufuli na serikali ya awamu ya 5 amepunguza utegemezi wa serikali za nje karibu 40%. Kama tunawategemea wazungu sasa haizidi 20% au 17 na kuendelea. Na Rais Magufuli mpaka anamaliza miaka 5, ajenda yake ni nchi hii ijitegemee yenyewe kwa kodi zake, bajeti hii ijitegemee yenyewe. Bwawa la umeme SGR inawaumiza wazungu, wanataka kurudi kwa njia hiyo kama mnayoijua. Tanzania iko stable. Wanazungumzia habari ya uchaguzi wa haki za binadamu. Nimesikiliza pia mjumbe mmoja anazungumzia haki za binadamu. Ni wapumbavu wa kutupwa sana. Tanzania hakuna haki za binadamu. Marekani kuna haki za binadamu. Ufaransa kuna haki za binadamu. Ujerumani kuna haki za binadamu. Wanasema uchaguzi wetu haukuwa huru na wa haki, wana ushahidi. Uchaguzi wetu ulifanyika mwezi wa 8. Tulianza mwezi wa 8 kampeni pale tarehe 28 kama sikosei. Kosea watanirekebisha wanaojua. Tume ikatangaza wagombea vyama vyote kuchukua fomu. Wagombea wa vyama kama sikosei ni 17. Pia kama nikikosea idadi hiyo mtanirekebisha. Ikiwemo Chadema, ikiwemo ACT. Tume ikatoa miezi miwili kampeni. Tundu Lissu akafanya kampeni, Zitto Kabwe na Mwalimu Seif akafanya kampeni, na vyama vingine wakafanya kampeni. Baada ya miezi miwili, wananchi tukaenda kwenye vituo vya kupigia kura. Tukapanga foleni. Zitto akiwa mmoja wapo, Tundu Lissu akiwa mmoja wapo. Wakapanga foleni. Na wakasema na kwa mdomo wao, uchaguzi mpaka sasa umefanyika uhuru na haki. Baada ya wao kushindwa, wakageuka kwamba uchaguzi haukuwa huru na wa haki. Wanachukua picha za uchaguzi wa Zanzibar wa 95, 2000, 2005. Wakaambatanisha na taarifa yao ya kubumba. Wakapeleka kwa wale jamaa zao watano, Amsterdam, Joe Trippi na Jeffrey Smith. Wakatafuta wale wabunge wao, wale wabunge waliozungumza jana, akiwemo mbunge wa Ujerumani. Tanzania haina ugomvi na Ujerumani, lakini kuna baadhi ya raia wake ni wapuuzi, akiwemo huyo balozi ambaye yuko Umoja wa Ulaya, ni mpuuzi mno.
sababu ni mwanachama wa Chadema. Tumepiga kura kwa amani. Jana mkuu wa jeshi la polisi, nachukua nafasi hii kumpongeza, alitoa taarifa ambayo ilijaa maono na uhalisia wa uchaguzi wetu. Kuna watu walijiandaa kuvamia majengo, kulipua visima, vituo vya mafuta, kuvamia majengo ya serikali, wote polisi ikawatia mbaroni na wakashindwa kufanikisha ajenda yao. Ndio hasira zao hizo. Nchi hii sasa iko clean, inajitambua kuanzia vyombo vya ulinzi na usalama mpaka serikali yenyewe chini ya Rais Magufuli. Tunajitambua. Vurugu za Mtwara, kwa mujibu wa IGP, wako baadhi ya Watanzania ambao pia walitengenezwa tu, wakawa wanaenda kushirikiana na wale watu wa Msumbiji, lile genge lile ni genge la wahuni ambalo pia limedhibitiwa. Hawa jamaa wanatoa taarifa ambazo hawana uhakika nazo. Hii kamati imejaa wajinga, ni kamati iliyojaa kumradhi, ni kamati iliyojaa mabepari ambao hawana hata mara moja uchungu na Afrika, hasa Tanzania. Ngoja nikwambie jambo moja. Bunge la Umoja wa Ulaya lina wajumbe 705. Narudia tena. Bunge la Umoja wa Ulaya lina wajumbe 705. Kamati iliyokaa izidi wajumbe 10. Waliojadili Tanzania ni wajumbe 5. Unasemaje kwamba kuna conclusion ya kuifungia Tanzania? Balozi wetu nchini Ubelgiji na mwakilishi wa Tanzania EU ametoa ufafanuzi jana, na mimi nimepata clip yake. Ni mawazo yao kama kamati. Hakuna maamuzi ya kuifungia Tanzania ama kuinyima Tanzania misaada. Hakuna kitu kama hicho. Lakini sasa kwa sababu wakina Zitto na wakina Maria Sarungi wao kwa sababu wanakuwa wameshapanga na Tundu Lissu huko, kwa sababu yeye yuko huko na watu wao na genge lao, taarifa zinapotoka sisi wote tumesikia. Wale wajumbe walikuwa wanahoji tu, kama wabunge wanapokuwa kwenye bunge lao wanahoji matumizi ya serikali, wabunge wa Tanzania ni sawa na hao hao wajumbe wa bunge la Ulaya kwenye hiyo kamati. Ni kamati inayohusika na mambo ya Afrika. Unapofanyika uchaguzi wa Afrika yoyote, wao hukaa na kujadili kamati hiyo. Hakuna taarifa rasmi ya bunge la Ulaya lenye wajumbe 705 kuhusu Tanzania. Hakuna. Sasa kwa sababu kuna watu wapo kwa ajili ya kupotosha wakiongozwa na Zitto Kabwe, wanaleta taharuki kwa wananchi kwenye mitandao ya kijamii. Ngoja niwaambie jambo moja. Kwanza nipongeze serikali. Wakati wa uchaguzi nchi ilitulia kwenye mitandao. Marekani kupitia kamati yake ya Senate, moja ya kamati za Senate Marekani, naomba mwananchi ujue hii na utambue hii, wameita wamiliki wa Twitter na mmiliki wa Facebook, wamewahoji kupitia kamati yao, na wale wamiliki wa Twitter na Facebook wamekiri kwamba hizo taasisi zao zinatumika kuleta machafuko kwenye baadhi ya nchi duniani. Na wakati wa uchaguzi wa Marekani, Twitter ilitumika vibaya, Facebook ilitumika vibaya. Wamehojiwa na wameahidi kwenye hiyo kamati, mojawapo ya kamati za Senate, bunge la Senate la Marekani, kwamba Twitter itafanywa mabadiliko na Facebook itafanywa mabadiliko. Wamehojiwa na wamejieleza mbele ya serikali. Kwa hiyo Watanzania wenzangu, kuweni makini, nchi ni ya kwenu, rais huyu ni wa kwetu, wajibu wetu ni kumlinda na kumtetea. Unajua mimi nilijua vita imeisha, sikujua kama ndio kwanza vita imeanza. Tunapokaa kimya sisi wanaharakati, wanaharakati wenzetu wanapambana usiku na mchana kuichafua serikali yetu. Ndugu wa Tanzania wenzangu na wanahabari mlioko mbele yangu, naombeni mfikishe ujumbe huu, muwatagi Umoja wa Ulaya, Mtagi Zitto Kabwe na Maria Sarungi kwamba nchi hii sasa inajitambua, serikali hii inajitambua, na sisi wananchi na wanaharakati wa kawaida tusio na madaraka tunamuunga mkono sana Rais Magufuli, na Watanzania wote tumuunge mkono rais wetu na mapambano haya dhidi ya hii vita ya kiuchumi. Wanajifanya wanatusaidia Afrika, lakini wanakuja kuchukua mali zote za Afrika. Misaada wanaotupa sisi ni rasilimali zetu, fedha wanazotupa sisi ni rasilimali zetu. Wanaiba madini. Mwenyezi Mungu kupitia rais wetu kama askofu mkuu namba moja na shehe mkuu namba moja wa nchi yetu ametupa tahadhari kuhusu vita hii. Wajibu wetu kama taifa na kama wananchi ni kumuunga mkono. Anakokwenda yeye wote twende, anakotuelekeza yeye wote tumfuate. Lazima wajue wakina Martin King Luther Jr. wale wa Marekani walipigania uhai wa watu weusi nchini Marekani, na leo kwa sababu Martin Luther King Jr. alitabiri kwamba Marekani itaongozwa na mweusi, na hatimaye Marekani ikaongozwa na mweusi, mweusi ambaye hakuisaidia Afrika, na hatimaye akaja kuishia kumuua Gaddafi, na akaja kukiri kwamba alimuua Gaddafi kimakosa. Simsapoti mimi Obama kwa sababu alitukosea wa Afrika. Ameua Gaddafi, ameharibu nchi ya Libya. Leo Libya ni magofu kwa sababu ya mweusi mwenzetu mwenye asili ya Kenya. Mambo ya ajabu kabisa. Waafrika tufikie wakati tujitambue kwamba Afrika ni huru. Marais wa Afrika muungeni mkono Magufuli. Acheni kutumika marais wa Afrika. Muungeni mkono Magufuli. Mpambane na mabeberu hawa wasioitakia mema Tanzania na Afrika kwa ujumla. Gaddafi alikuwa na wazo la Afrika ijitegemee. Nyerere, Mugabe walikuwa na mawazo na Mandela, Afrika ijitegemee. Kwa nini miaka zaidi ya 60 bado Afrika mnategemea wazungu kwa mashirika yao ya kibepari haya, World Bank, IMF, EU, haki za binadamu, mashirika yote ya kihuni haya? Kwa nini msitaanzishe? Kwa nini Afrika msiwe na institution yenye nguvu ya fedha, ya sheria, ya kiuchumi, mkajitegemea wenyewe? Kwa nini Afrika mnaacha kuisaidia Somalia, wanauana wenyewe kwa wenyewe? Unategemea wazungu ndio waje waisaidie Somalia. Congo DRC, watu wanajifanya wanakuja kulinda amani pale nchi za Ulaya, wanachukua madini na wanyama na misitu, wanamaliza Congo DRC. Leo Somalia ikaliki, Nigeria ikaliki kwa sababu ya mali zake. Rais Mohamed Buhari, rais wa Nigeria, rais wa AU, mwenyekiti wa AU Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, amkeni, acheni kuwategemea wazungu. Tutawategemea wazungu hadi lini? Ningefurahi sana kuona Ramaphosa kwenye kikao cha Afrika unahamasisha wananchi wa Afrika Kusini wajitegemee kama nchi na wafanyabiashara wa Afrika Kusini wajitegemee kama nchi. Tuna wajibu wa kutumia wasomi wetu Afrika watengeneze silaha, watengeneze madawa, watengeneze madaraja, watengeneze magorofa. Afrika tuamke. Mimi kama mwanaharakati huru na washauri Afrika tuamke. Wakina Nyerere walikuwa na mawazo hayo. Leo Magufuli ana mawazo hayo. Wakina Mandela walikuwa na mawazo hayo. Wakina Lumumba walikuwa na mawazo hayo. Wakina Jerry Rawlings wa Ghana wale walikuwa na mawazo hayo. Kwa nini wa Afrika hamtaki kuiga mawazo mazuri ya waasisi wa nchi zetu za Afrika? Leo Mheshimiwa Rais Magufuli anafuata nyendo za waasisi wa Afrika. Kuna Waafrika wenzetu wanampinga, Watanzania wenzetu wanampinga. Tunahitaji kuwakataa wakina Zitto, kuwakataa wakina Lissu, kuwapinga wakina Amsterdam popote walipo. Tanzania ni nchi huru, tunapaswa kuilinda.
kuitetea na kuipigania kwa marungu, kwa mashoka, kwa silaha, kwa visu, kuilinda nchi yetu ya Tanzania dhidi ya wahuni hawa Umoja wa Ulaya, dhidi ya World Bank. Hatuna ugomvi na nyinyi, lakini lazima mtuheshimu kama nchi. Lazima muheshimu nchi hii kama nchi huru. Kwa nini Afrika tuwaingilie wazungu? Kama ambavyo sisi hatuwaingilii, na nyinyi msituingilie kama nchi, kama Tanzania. Serikali, mna wajibu wa kumtetea na kumlinda rais wetu popote pale, ukiwa ubalozini, ukiwa ofisini, ukiwa kazini na taasisi binafsi, mna haki ya kumlinda rais wetu na kumtetea rais wetu na kumsemea rais wetu. Anakosa gani? Kosa la Rais Magufuli ni nini? Kujenga bwawa la umeme wananchi wapate umeme bure, kujenga reli ya kisasa, kujenga mahospitali, ndio kosa lake? Tuna wajibu wa kumtetea na kumpigania rais wetu bila woga wowote. Naombeni waandishi wa habari mnaonisikiliza, fikisheni ujumbe huu kwa wazungu wote dunia nzima kwamba Afrika bado tupo watu ambao tunaitetea Afrika hii na tuwanyenyekei wazungu hata mara moja. Tunawanyenyekea wazungu kwa kuheshimiana kama mikataba ya kimataifa inavyoeleza. Tanzania tunaamini sio kisiwa, tunao wajibu wa kushirikiana na wazungu, lakini wazungu wasitupangie cha kufanya. Na ndiyo maana kila binadamu anaishi kwa utashi wake. Wazungu, msizani kwamba Waafrika tumeisha, tunaojiamini. Wazungu, msizani kwamba Afrika yote ni mapapeti wenu. Hakuna. Kizazi cha kina Nyerere, wakina Mugabe, wakina Lumumba, wakina Rawlings, wakina Mandela, wakina Mugabe walipigania Afrika. Kosa kubwa la nchi zetu, wazungu hawa walifanikiwa kwa miaka 30 baada ya kizazi cha kina Nyerere kile, cha kina Mugabe, cha kina Lumumba, walijaribu kuweka mapapeti wao kutawala nchi za Afrika. Wakaendelea kuwaamini na kuwaamini na kuwaamini na kuaminisha kwamba Afrika nyinyi ni maskini, Afrika nyinyi ni maskini, Ulaya ni tajiri, Ulaya ni tajiri, na wao wakawa wanafuata hivyo hivyo. Sasa tumempata Rais Magufuli, anatuaminisha kwamba Tanzania tunaweza tukajiendesha kwa kodi zetu, kwa bidii zetu, kwa nguvu zetu. Ni wajibu wetu, wasomi wetu wa Tanzania, madaktari, manesi, wataalamu, mainjinia, muungeni mkono rais wetu. Fanyeni utafiti, mgundue mambo ambayo yanaweza kusaidia nchi kama nchi ya Tanzania. Badala ya kutegemea Panado ya Marekani, tutengeneze Panado ya Tanzania. Badala ya kutegemea dawa ya minyoo kutoka Uingereza, tutafute dawa ya minyoo kutoka Tanzania. Wataalamu wetu na wasomi wetu, fanyeni kazi hizo, kuweni wavumbuzi kama wenzenu wanavyofanya. Badala ya kutegemea silaha inatengenezwa Marekani, tuletewe sisi. Tanzania tutengeneze silaha wenyewe, Afrika Kusini tutengeneze silaha wenyewe, Libya itengeneze silaha yenyewe. Lakini cha ajabu, wanatengeneza silaha wazungu, wanazileta Afrika, tunakuja kuuana wenyewe kwa wenyewe. Wanatengeneza silaha wazungu kuleta Afrika kuja kuuana wenyewe kwa wenyewe, wakati wao hawauani. Afrika amka, Afrika wake up. Nimeona niongee mengi na nilidhani vita imekwisha, kumbe ndiyo kwanza vita inaanza. Rais wetu anao maadui. Mwalimu Nyerere alisema kwamba Tanzania baada ya kujikomboa tunao maadui watatu: ujinga, maradhi, mambo ya afya hayo maradhi. Sasa Rais Magufuli anapambana kuondoa maradhi, kuondoa ujinga na kuondoa utegemezi. Wazungu hawataki. Unawezaje kujadili taarifa ya Tanzania ya upande mmoja? Yaani wale wa bunge la Ulaya, hii kamati ni wajinga. Wanakwenda kujadili eti taarifa waliopelekewa na Robert Amsterdam ambaye ni mzungu. Baada ya Ushahidi ule wa kuungaunga ule wa mwaka 95 na 2000 ambao wakina Zitto, wakina Maalim, wakina Maria Sarungi wamepeleka kule, wanajua kwa nini kama kweli wanayo ajenda ya msingi na nchi ya Tanzania, kwa nini wasibalance? Kwa nini wasibalance? Kwa nini Umoja wa Ulaya wasiombe maelezo ya Tanzania kupitia waziri wetu wa mambo ya nje au kupitia msemaji wa serikali? Kwa nini? Au kupitia balozi wetu ambaye anatuwakilisha kule Umoja wa Ulaya? Wanasikiliza habari za kijinga, za kipuuzi za Robert Amsterdam, then wanaanza kuijadili Tanzania kupitia kamati yao ya amani, kamati yao inayohusika na mambo ya Afrika. Ni wapuuzi. Narudia tena, mimi naongea kama mwanaharakati. Nyinyi Umoja wa Ulaya ni wapuuzi kupitia kamati yenu inayohusika na mambo ya Afrika. Sijatumwa na serikali, sijatumwa na mtu yoyote, lakini Umoja wa Ulaya mna matatizo kupitia hiyo kamati yenu. Wakati namaliza, nawaombeni sana Watanzania wenzangu mnisamehe kwa maneno haya makali, na naombeni na nirejee tena, mali zenu zinazoibiwa Tanzania ndizo hizo hizo zinakwenda kufanywa ujanja Ulaya, mnarudishiwa nyinyi kama misaada. Na hiyo misaada mnaanza kupangiwa kwamba ili tukupe msaada, mapenzi ya jinsia moja, wanaume kwa wanaume mfunge ndoa, wanawake kwa wanawake mfunge ndoa, si ukubali mwanamke kuolewa na mbwa, si kufanya hivi na hivi, ndio masharti ya misaada yao.
Naombeni Watanzania wenzangu, tumuunge mkono rais wetu, tuiunge mkono nchi yetu pamoja sana, tuungane hadi mwisho wa maisha yetu kuipigania nchi yetu na kuitetea nchi yetu. Mungu awabariki sana, asanteni sana.